Na kukaribisha sana KingoFarm. Bwana, leo nimepata hamasa ya kutengeneza hii video kwa sababu kuna ukienda hata mtandaoni, hata baadhi ya wafugaji wana ubishani fulani hivi pale ambapo wanaamua kutafuta kuku wa kutaga. Ni kuku gani anafaa kwa ajili ya kutaga kama unazalisha mayai. Sasa wewe sikiliza hii video mpaka mwisho. Utaondoka na akili yako bila ya kutumia akili ya mtu mwingine. Kitu kibaya ambacho siku zote KingoFarm tunasema ni pale ambapo unatumia uzoefu na akili ya mtu mwingine kwa ajili ya kufanya maamuzi unapokwenda kwenye ufugaji. Yawezekana umepita mtandaoni unaambiwa kwamba kuku aina fulani hawatagi vizuri, kuku fulani ndio wanataga vizuri. Sasa wewe sikiliza hii video mpaka mwisho afu utakuja uniambie kitu ambacho utakipata kwenye hii video. Sasa hao kuku ambao unaona hapa mbele hawa tumewaachia na huku nje. Hawa hapa wapo wanatembea nje. Hawa ni Tanbro. Lakini pia tunao hapa shambani tunao layers. Tunao kuku aina ya layers. Tunao pia kuku aina ya Sasso. Umeona? Kasoro tu hatuna broiler. Hawa broiler, kuna broiler, kuna Tanbro, kuna Sasso, hawa ni chotara. Ila tu ni kwamba wanazalishwa na makampuni tofauti tofauti. Sasa ukitafuta kuku wa kutaga, mara nyingi sana watakwambia broiler. Broiler, ujue broiler upatikanaji wake sasa hivi kidogo ni mgumu, tofauti na hawa Tanbro pamoja na Sasso. Wengi wanaamini kwamba Sasso ni kuku kwa ajili ya nyama, yani Sasso yupo kundi la broiler, wakati chotara, kuku aina ya chotara ni kuku chotara ni kuku ambaye anaweza akakupa matokeo yote mawili kwa usahihi kabisa. Yani ni kuku ambaye anaweza akataga vizuri na ni kuku ambaye ukimfuga kwa ajili ya nyama unaweza ukapata uzito mkubwa sana. Sasa kwa kifupi niwaambie hivi, hawa kuku Tanbro, kwa mfano nizungumzie Tanbro, maana Tanbro ni kuku ambaye anazungumziwa kwamba sio mtagaji. Tanbro tunao hapa shambani na wanataga vizuri kabisa. Sasa pia sasa tumewafuga, tunao hapa shambani. Mwaka jana, mwaka uliopita hapa shambani tulikuwa tunafuga Sasso tu na walikuwa wanataga vizuri kabisa, walikuwa wanataga wale kuku zaidi ya 90%. Na hawa kuku hapa Tanbro wameshafika 90% ya kutaga. Tumewachanganya na Sasso na wao pia wanataga vizuri kabisa. Yaani ni sawa kabisa na wale layers. Umeona? Kitu kikubwa ambacho unakihitaji hapa ni mbinu sahihi za kumfanya huyu kuku aweze kutaga. Sasa nataka nikupe mbinu sahihi ambazo sisi pia tunazitumia. Umeona? Kama hivi wanataga vizuri kabisa. Umeona? Ukiangalia kwa mfano hapa, umeona haya mayai haya hapa safi kabisa, na haya mayai sisi tumeyabalance. Kama unawajua vizuri chotara au wewe ni mfugaji, chotara waga wanatagaga mayai makubwa sana. Sasa shida ya yale mayai bwana, waga yanawafanya wanakuwa wanapasuka sana eneo la nyuma, yani anataga yai anapasuka pia hapo, akipasuka ile eneo la nyuma, of course lazima atakufa. Utakuta huyo kuku amefanyeje? Amekufa. Sasa yani inakupa mbinu zote hizi. Kwanza kabisa sisi tunatumia chakula bora ambacho tumechanganya sisi wenyewe. Moja ya faida ukifuga hawa chotara, utaweza kutumia bajeti ndogo kwa ajili ya kuwalisha, kwa sababu unaweza kuwachanganyia chakula mwenyewe na wakataga vizuri. Japo formula ambayo sisi tunayo ndio hiyo tunatumia kwa layers. Kwa hiyo pia layers na wenyewe wanataga vizuri kabisa. Changamoto kwenye ufugaji wa layers ni nyingi sana. Yaani ndio maana ni rahisi kufuga wa kuku. Lakini pia layers, kwa sababu ukichukua kuku 200 utapata matetea tupu wote 200 kwa ajili ya kukutagia. Ila hawa ukichukua 200 manake kutakuwa kuna jogoo pia humo ndani. Kwa hiyo kama una makadirio ya mayai fulani yanaweza yakawa chini.
Umeona kitu kama hicho hapo. Kwa chakula, mbinu ya kwanza nimeshakwambia ni chakula. Chakula ambacho sisi tunawapa kipo kwenye, kwa mfano kama hawa sasa, ukiwa na kitabu kile cha Safari ya Ufugaji kina hawa Tanbro pamoja na Sasso, kina hiyo kanuni ya kuwatengenezea chakula hawa chotara. Lakini pia chakula hicho cho tunawalisha na layers, na wenyewe wanataga vizuri kabisa. Lakini pia ni booster za asili, booster za asili ambazo tunazitumia kwa ajili ya hawa kuku. Kwa mfano vitu ambavyo sisi tunavitumia hapa shambani kwetu, kuna tangawizi, pilipili, kuna toto la ndizi. Nadhani ambao mnatufuatilia zaidi hapa YouTube huwa mnaona tunaelekeza. Kwa mfano toto la ndizi tumeshaelekeza zaidi ya mara mbili namna ya kulitumia. Ndio hivyo hivyo sisi ambavyo tunatumia. Kuna vitu kama vile beetroot. Beetroot yenyewe huwaga inaongeza damu. Huwaga inaongeza damu kwa kuku. Kama yai ili ukichukua unaweza kuona lina vidoti vidoti fulani hivi vinakuwaga vyekundu hivi, ujue huyo kuku amekosa, ana upungufu wa damu. Upungufu wa damu pia huwaga unapelekea kuku asiwe mtagaji mzuri, au mayai pia kuna shida pia mayai kupasukia ndani. Shida huwaga wanapata nyingi. Hiyo yote ni chakula. Kama unawapa kuku wako chakula hakina calcium kwa wingi, basi utakuwa unapata shida kama hiyo hapo. Umeona? Lakini pia hawa kuku kuna umri huu hapa mara nyingi sana wapatie dawa za minyoo. Unaweza kuona kuku wako hawatagi vizuri ni kwa sababu wana minyoo. Na dawa za minyoo sisi hatuhangaiki nazo kwa sababu, kwa mfano majani ya mpapai. Majani ya mpapai ni dawa ya minyoo. Umeona? Ukija tangawizi ni dawa ya. Kwa hiyo hizi tiba za asili ambazo tunawaboost watage vizuri, hizi pia zinakuwa ni dawa za minyoo. Kuna viroboto na utitili. Watibie hawa kuku viroboto na utitili. Utakuta mara nyingi sana kuku wengi wamekaa wanajikuna hivi, basi ujue wanakuwa wana utitili. Tumia majivu. Jivu lina nani vizuri kabisa utitili. Kama umeshindwa, kuna hii dawa hii hapa. Hii ni ya dukani. Hii dawa inatibu vizuri sana. Ngoja nikuonyeshe hapa. Hii hapa inaitwa Expert. Sio kwamba ninaisifia. Hii Expert unamwaga tu hivi kwenye banda, yani kama humu, hata kama kuku hawapo, ukimwaga hivi chini, hawa kuku wanapoogelea wakikaa humu ndani, utitili unaondoka kabisa. Hii Expert ni dawa nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia ili kuku wako wawe comfortable, wasiwe na pressure, waweze kutaga vizuri sana. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi sana za kuwafanya hawa kuku watage, lakini kiujumla ni kwamba kuku chotara wanataga vizuri sana. Yaani awe Tanbro, awe Sasso, awe Kroiler, wanataga vizuri sana. Kikubwa tu ni vitu kama hivyo ambavyo nimekuambia hapo, ukivifuata vizuri kuku wako watataga vizuri. Utofauti ni kwamba layers wanataga muda mrefu, wanataga takriban miaka 2 mfululizo, lakini hawa wakishafikisha mwaka mmoja na nusu wanakuwa wanataka waanze kulalia mayai yao. Kwa hiyo ndio unakuwa ni ukomo ule wa wao kutaga, umeona? Na tofauti mwingine ndio kama huo, makadirio kwenye tetea na jogoo, kwa sababu layers utaletewa tetea tupu. Kwa hiyo kama unataka kuzalisha mayai kiasi fulani ni rahisi sana kwenye layers, na tofauti nyingine ndogo ndogo. Unaweza ukapata elimu yetu zaidi kwenye kitabu chetu cha tiba za asili. Hicho kitakufundisha namna ya kutengeneza tiba za asili, lakini pia kuna safari ya ufugaji kwa ajili ya hawa kuku, kuchanganya chakula, jinsi ya kuwalea tokea wakiwa wadogo, ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Wale mnaofuga kuku wa kienyeji pia na wenyewe wanataga vizuri, chukua hicho kitabu kitakusaidia. Lakini pia tunacho kitabu cha ufugaji wa broiler. Hapa shambani tunafuga sana broiler pia. Tutakuelekeza vizuri namna ya kupata uzito ndani ya muda mfupi kabisa. Kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia unaweza ukapata elimu namna Ya kuwalea kuku tokea wakiwa wadogo. Umeona kwa mfano hili banda tupo tunaleta kesho hapa tunaingiza humu vifaranga. Kwa hiyo tunakuelekeza jinsi ya kuwapokea vifaranga, kuwalea mpaka wanakuwa wakubwa, kupunguza vifo, vitu kama hivyo utakuwa unaona namna sisi tunafanya. Kwa hiyo ada ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Utakaa kwa muda wa miezi miwili kwenye kundi letu kwa shilingi 8,000. Utapata elimu bora kabisa kwa wewe ambaye unafikiria kufuga, lakini pia kama unafuga unakutana na changamoto nyingi, utapata elimu bora kutoka kwetu sisi KingoFarm. Kwa elimu unaweza ukatutafuta kwenye namba ya WhatsApp. Lakini pia unaweza ukatupigia namba ambayo unaiona hapo.